Kwa ajili ya kikao cha kufanya tathmini ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuruni makamishna na management ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kazi kubwa uliyofanya ya kuratibu na kusimamia uchaguzi mkuu kwa mafanikio makubwa. Kujitoa kwenu usiku na mchana ndio kumewezesha kufanikisha jukumu hili la uchaguzi kwa ufanisi mkubwa. Tunakutana hapa leo katika kikao hiki ikiwa ni kutekeleza mojawapo ya shughuli za tume zinazofanyika baada ya uchaguzi mkuu kukamilika. Shughuli za tume hufanyika katika vipindi vitatu tofauti. Shughuli hizo ni zile zinazofanyika kabla ya uchaguzi mkuu, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi kukamilika. Hivyo shughuli hii muhimu kama ilivyo kwa shughuli nyingine za uchaguzi, na tunapaswa kuipa uzito unaostahili. Shughuli ya tathmini hufanyika kila baada ya uchaguzi ikiwa na madhumuni ya kupata mrejesho wa namna gani uchaguzi umeendeshwa, ikiwemo kupata mapungufu na changamoto tulizokutana nazo kwa lengo la kufanya maboresho katika siku za usoni, ikiwemo katika uchaguzi au chaguzi ndogo zinazokuja. Vile vile tathmini itatuonyesha maeneo tuliyofanya vizuri ambayo tunapaswa kuendelea kufanya vizuri zaidi ili chaguzi zetu ziendelee kuwa na ufanisi unaostahili.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa na jukumu kubwa la kuratibu na kusimamia uchaguzi, ni kwa mujibu wa katiba. Huu uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 28 Oktoba. Lakini kulikuwepo kabla ya jukumu hilo kuwepo na uhakiki wa vituo vya uandikishaji, lilifanyika hili vikawa vituo 37,814, na kati ya hivyo vituo 37,407 vilikuwa vya Tanzania bara, lakini vituo 407 vilikuwa Tanzania Zanzibar. Lakini aidha vituo vya kupigia kura pia viliongezeka, vilikuwa 81. Vituo vya kupigia kura vilikuwa jumla ya vituo 81,567, ambapo kati ya hivyo 80,155 vilikuwa upande wa Tanzania bara, 1,412 upande wa Tanzania Zanzibar. Je, ni jinsi gani vituo hivi vilitusaidia? Kwa sababu kila tunapopita, heshima kubwa ambayo uchaguzi huu mmepata ni kwamba vituo vilikuwa vingi, lakini pia customer service ilikuwa nzuri, yani hilo watu wanasifia sana. Na wengine hawakujitokeza kupiga kura kwa sababu walidhani kwamba kutakuwa na queue ndefu kama miaka ya huko nyuma. Sasa wanajutia kutotumia fursa hiyo, na inawezekana ni sehemu mojawapo inayochangia turnout kuwa ndogo. Katika uchaguzi huu kulikuwa na mafanikio ambayo hayahitaji kunani, lakini yapo. Kwa mara ya kwanza wanasema katika historia ya uchaguzi nchini Tanzania imeweza kuendesha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani kwa kutumia fedha zake za ndani. Huko nyuma kulikuwa na fedha, UNDP wanatoa fedha na mashirika mbalimbali yanatoa fedha, lakini serikali pia ilikuwa inatoa fedha. Lakini kulikuwa na masharti mengi. Tunashukuru serikali kwa kutupatia fedha kuendesha uchaguzi. Ongezeko la vyama vya siasa vilivyojitokeza kuwania nafasi ya kiti cha rais kwa mwaka huu katika uchaguzi, jumla ya vyama 17 vilichukua fomu, lakini 15 ndio vilikidhi vigezo, na ambapo mwaka 2008 vilikuwa ni 8. Kwa hiyo tunaona kama ni mafanikio, watu wengi wameamka vizuri, wanaweza kushiriki. Lakini kumekuwepo na kufanikiwa kutangaza mshindi wa kiti cha rais ndani ya masaa 48 ikilinganishwa na huko nyuma mwaka 2015 masaa 72. Hii ni mafanikio makubwa ambayo nimeshasema yote yanastahili pongezi kwetu sote na hasa kwenu nyie, kwa sababu bila kutuletea yale matokeo kwa haraka tusingeweza kutangaza. Nakumbuka zoka tukipiga simu mlikuwa mnatoa ushirikiano kwa haraka sana. Lakini na nyie tuwapongezeni kwa sababu nyie ya ubunge mlianza kutangaza mapema sana. Kwa hiyo walioshinda wakajifahamu mapema, walioshindwa wakajifahamu mapema. Changamoto zilikuwepo wakati wa uchaguzi. Baadhi ya vyama vya siasa kwa asilimia kubwa havikuzingatia maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Nakumbuka changamoto hii Ilikuwepo watu kuvamia ratiba za wengine au kukaa kwenye majukwaa mpaka kupitiliza. Mlikuwa mkitutumia simu, wakati tukasema sasa tufanyeje? Tulijitahidi kadri tulivyoweza kutatua changamoto hizo kwa amani, na wakati mwingine tuliwaacha wakakaa muda waliotaka, lakini bado hiyo ni changamoto ambayo ilikuwa kwa kweli mtu anakataa waziwazi, shuka, anasema sishuki, fanyeni mnachofanya. Na tunawapongeza askari kwa kutokuchukua hatua, na sasa hayo yamepita na wao wamekwenda huko walikokwenda. Baadhi ya vyama vya siasa na wagombea kutotii maamuzi ya kamati za maadili, mnamuita mtu aje haji, lakini yote haya yalishapita. Baadhi ya vyama vya siasa na wagombea kutokufuata taratibu za uwasilishaji wa malalamiko, ukiukaji wa maadili. Lakini pia taasisi tulikuwa na changamoto, sijui kwa nini kitokea safari tulikuwa na pingamizi za kutosha. Nyingine zile, lakini nyingi ziliweka wagombea kwa wagombea, ndio zilikuwa nyingi, zilituletea shida sana kuzipitia. Pingamizi na rufaa zilikuwa nyingi sana ukikompea na mwaka 2015. Kwa hiyo nayo ni changamoto hiyo ambayo pia ilituchukulia muda sana na ilileta malalamiko mengi sana. Nadhani ni area moja ambayo inabidi kwa kweli tuiangalie ili uchaguzi mwingine unaofuatia tuone changamoto ni nini, ni watu kukosa elimu ya mpiga kura au ni nini hasa. Lakini hata mimi binafsi ningelipenda changamoto hiyo in future ipungue sana.